Methali ya kwanza, mtego bila chambo haunasi. Tulisema kuwa hauwezi ukafaulu katika jambo bila nyenzo, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo huwezi ukalima bila jembe au trekta. Swali la ba, mtenda jambo asiishe ni kama asiyetenda. Mtenda jambo asiishe ni kama asiyetenda. Naam.
Unapofanya kitu usikane ya kwamba si wewe umekifanya na ni wewe umefanya hiyo jambo.
Hiyo ni tofauti kidogo, ni tofauti Steve. Naam.
Ukitenda jambo, usijifanye haujatenda.
Iko mbali kidogo. Naam Stanley.
Mtu aliyefanya jambo lakini haonekani aliyefanya hilo jambo. Mtu aliyefanya jambo lakini haonekani aliyefanya hilo jambo.
Unajua hizi zenu zote tatu ni sawa na nasema haiko karibu.
Mtu ambaye anaweza fanya jambo au kitu lakini mtu ambaye anaweza fanya jambo au kitu lakini anajifanya hajui.
Hapana, iko tofauti kidogo. Kwa nini hamkuona mtenda jambo asiishe ni kama asiyetenda? Yaani ukitenda jambo na usilimalize ni kama hujafanya. Hivyo tu. Ukikosa kumaliza jambo ni kama hata hukuanza, si ndio? Ni kama hukuanza jambo hilo. Haya, ukiingilia lisilokuhusu utapata lisilokuridhi. Naam.
Usiingilie kitu kisichokufai kwa maana hakikusaidii.
Hiyo ni sawa. Ingine?
Ukiingilia mambo yasiyokuhusu.
Alafu? Hiyo ni sawa na haijakamilika na ni sawa kabisa. Naam.
Ukiingilia biashara.
Naam. Steve.
Usiingilie jambo ambalo halikufaidi. Usiingilie jambo ambalo halikufaidi.
Alikufa iko mbali kidogo. Aha. Branton.
Ukiyaingililia yasilokufaa, utaekelewa mashtaka au makosa yatakayotendeka.
Unajua sehemu ya kwanza nyi wote mnapata. Ukiingilia mambo ya wengine, si ndio? Unaweza kujiumiza bure. Ukiingilia mambo ya watu wengine unaweza kujiumiza bure. Kwa hivyo wale wamesema ukijiingiza kwa mambo ya usijiingize kwa mambo yasiyokuhusu ni sawa. Si ni sawa? Alafu ongezea hapo ndio usiumie bure. Si ni sawa? Naam.
Mwalimu, nikiandika shughulika na mambo yanayokuhusu.
Shughulika na mambo ambayo yanayokuhusu. Ni sawa? Shughulika na mambo ambayo yanayokuhusu. Ni sawa kwa sababu unasema ushughulike. Alvin?
Ukiingililia biashara isiyokuhusu utapata mafanikio yasiyokufaidi ama kurithie.
Sasa umeenda jambo tofauti kabisa. Hilo ni jambo tofauti Alvin. Haya, ukiujua huu hujui. Ina maana gani? Mtu ambaye hajazungumza ni nani? Kila mtu amezungumza, Stanley amezungumza. Naam.
Ukijua kitu kimoja haujui kingine, yaani hautaweza kujua kingine.
Unaweza kujua kingine. Kuna uko karibu lakini uko mbali kidogo. Naam.
Hauwezi jua mambo yote.
Vizuri. Huwezi kujua kila jambo, huwezi jua mambo yote. Vizuri. Paka hawekewi kitoweo kulinda. Paka hawekewi kitoweo kulinda. Naam.
Hauwezi zuilia mtu kufanya jambo au kitu.
Hiyo ni tofauti kidogo Geoffrey. Naam. Mimi nilichukua, Sasa hii andika sasa hapa. Ikuwe sentensi moja, ikuwe sentensi. Sasa hizi umeandika vizuri, andika sentensi moja hapa. Nimesema nini? Paka awekewi kitoweo kulinda. Alvin, unataka kujaribu tena ndio?
Hauwezi ukatarajia mtu mbaya akufanyie jambo zuri.
Hiyo nitakubali. Lakini aswa nilikuwa nataka useme Mwenye tamaa hawekewi kitu atunze. Mwenye tamaa, mtu ambaye anataka kitu kupita kiasi, umpai, ni kama sasa paka unampa maziwa, si ndio? Unamwekea maziwa hapo, lazima atakunywa, si ndio? Kwa hivyo mtu ambaye tamaa, ndio maana ile nimekubali. Mtu ambaye ana tamaa huwezi ukampa kitu atunze. Haya, mkono mmoja hauchinji ng'ombe. Naam.
Mnafaa muwe na ushirikiano.
Vizuri, ushirikiano na umoja. Vizuri ni muhimu, vizuri. Mwenda kwao haogopi ngiza. Mwenda kwao haogopi ngiza. Naam, Geoffrey.
Tabia yenye mtu amezoea kufanya kila wakati, ikiwa mbaya au nzuri, haogopi kupata.
Hiyo ni mbali kidogo. Ahmed.
Ukijua uendapo hauwezi kupatwa na wasiwasi.
Vizuri. Hiyo ni sawa kabisa. Hata ukichukua juu juu unasema tu huwezi kuogopa kurudi kwenyu hata uzuiliwe na nini, si ndio? Vizuri. Sehemu ya da, bahari haishi nzinge. Dunia haishi matatizo. Dunia haishi nini? Matatizo. Hata maisha haishi matatizo nitakubali. Nyokonyoko ni shibe ya kuonana. Nyokonyoko ni shibe ya kuonana. Kwa hivyo ile ya mwisho, nyokonyoko ni shibe ya kuonana, ina maana kuwa utesi hutokea baada ya watu kuchoka kuishi pamoja. Yaani kule kukosana kunatokea au kufarakana kunatokea baada ya watu kufanya nini? Kuchoka kuishi pamoja. Toa nyokonyoko ni sawa, inaruhusiwa. Sema kitu.
Kugombana baina ya watu hutokea kwa
Si pamoja sasa, kwa sababu ni shibe ya kuonana, tumeshibana kuonana. Hapo mwisho ndio kumekosekana, huku mwanzoni ni sawa Moha. Utesi unauona? Utesi, U-T-E-S-I.
Utesi, maneno yasiyo na ukweli.
Maneno yasiyo kweli. Ni maneno yasiyo kweli, hakuna maana ya pili. Sawa, maneno yasiyo kweli yanafanya mkose kuishi pamoja, si ndio?
Pia uvumi, uhasama na dahaba. Pia uvumi,
Kwa uvumi, Uvumi pia.
uhasama
Uhasama, ndio, si ndio? Kufakarakana, Kukosana kosana vile amesema.
na dahawa.
Watu
Dahawa.
Dahawa. Vizuri. Uadui ni kubwa, si ndio? Uadui ni shibe ya kuonana. Aya, kwa hivyo.